Mwaka 2010 mpaka 2015 wakati nikifanya utafiti, tulibaini wazi kwamba watoto ambao wamezaliwa kwenye familia ambazo zina mke zaidi ya mmoja, wengi walikuwa hawapendani. Na tukabaini kwamba familia za namna hiyo zilizo nyingi wamekuwa pia wanawake wakichukiana. Lakini tukawekeza zaidi kufuatilia kwa nini wanachukiana. Tukagundua wanawake tabia yao ni hii, mwanamume tabia yake na wanaume wenzake ni hii. Kwa hiyo wanachokuwa wanakifanya, wanasema usiende kwenye nyumba ya mama yenu mdogo, ni mchawi. Au msiende kwenye nyumba ya mama yenu mdogo, ni mchafu. Msiende kwa nyumba ya mama yenu mdogo, akiwapa chakula atawawekea sumu. Watoto wanaishi na hiyo katika akili zao. Na watoto wa namna hiyo hata wakioa hawaishigi na wanawake zao vizuri. Kale ka hatua, ile element bado ipo. Lakini tukaenda zaidi, kwa nini haya yote yamekaa hivyo? Tukagundua aha, hawa watu waliishi vyovyote. Unajua kuna kipindi ilifika mahali watu wakaishi tu bila kutambua ukweli wao. Na ndio maana unaweza kujiuliza, okay, sasa kama ndivyo, mbona kweli hiyo ni changamoto? Kwa sababu na ninyi pengine katika baadhi ya familia mlizofanyia utafiti mligundua wazi kwamba hayo mambo yapo. Kwamba unakuta mwanamke, yani familia ambayo ina mwanamke zaidi ya mmoja, watoto hawapendani na hawapendi mama zao wadogo. Kwa nini? Majungu. Waliishi kwa majungu. Ila kama wangeweza kufundishana ukweli wa kuishi, wakaelewa ukweli wao, hayo yote yasingefikia. Lakini kwa nini yamefikia? Yamefikia kwa sababu majungu yale yalitawala, alafu baba hana time. Unajua baba yeye waga hana time. Na ndio maana baba baadaye anakuja kuibuka, anakuta bomu lilishalipuka. Unamuuliza mtoto wa mke wako mdogo, unaambia mwanangu fulani, mbona kaka zako akina fulani kama hamuelewani? Anakwambia baba, hapana, tunaelewana. Lakini baadaye anamuuliza mkewe, mbona kama mtoto wako fulani na akina fulani hawaelewani? Baba, mimi sijui, labda waulize wenyewe. Kumbe wao ndio waliokwisha kutengeneza sumu, na sumu wameshaitengeneza, ile sumu inaendelea kuwatafuna katika kuishi kwao na hawasemi ukweli. Kwa hiyo mzee anasema, ah, okay, sawa. Sasa kutokana waliishi vyovyote, mzee anapata taarifa, bwana, familia yako haiko sawa. Familia yako kilichobaki wanao ni kuuana tu. Mzee anapata hiyo taarifa kwa njia ya ndoto, anaipuuza, anawaita kikao. Jamani, tafadhali, mimi pana taarifa nimeipata. Humu ndani hamko sawa, shida ni nini? Kila mmoja, hapana, tuko sawa. Kwa sababu kila mmoja sanawaibia siri wanawe. Msiende kwa mama fulani, mama yenu mdogo fulani, mwanga yule atawaroga wanangu, hamtapata masomo. Si mnaona alimroga fulani, anamsingizia uchawi mpaka aliyemroga. Na wakati maskini huyo mtu kafa tu, hata sio yeye aliyemroga maskini, ila anapigwa yeye ndo amemroga. Kwa hiyo watoto wanakuwa na hiyo element. Sasa baadaye wanaanza kujifunza roho mbaya. Watoto wengi pia waliotoka kwenye familia ya mke zaidi ya mmoja wana roho mbaya. Roho mbaya wanazitoa wapi? Ni pale ambapo atagundua, aha, nyumba ya kina fulani inapendelewa. Kwa hiyo wanaishi na chuki. Unajua chuki unapoishi nayo haiishii pale ulipoanzia. Unajikuta mama yenu mdogo akipita au mama yenu mkubwa akipita, kwa kuwa mnatuhumiana pale nyumbani kwamba baba anampendelea sana, pengine maskini kwa sababu ya kujituliza kwake na kwa sababu ya kujitengenezea mazingira ya heshima. Sasa ninyi nyumba nyingine ambao hampendwi sana, wote mnampiga chuki. Kwa hiyo mkimpiga chuki, mnaishi na chuki toka utoto wenu. Baadaye unaolewa, ukishaolewa unaanza chuki na mmeo. Umekula wapi? Mume wako ametoka kazini, ametoka kufanya majukumu magumu, anakuja na kuambia nimeshiba, namuuliza nimekula wapi? Una akili? Kama zamani ni ngumi, kofi na fimbo na adhabu ya kwenda kwenu urudi na kuku. Unamuuliza mume amekula wapi na wakati ameshinda kwenye majukumu? Yaani unataka nikipata njaa nisubiri njaa initafune we, afu mpaka nirudi nyumbani. Kuna kijiji fulani huko katika vijiji vyetu, baba mmoja yeye alikuwa ni mwalimu, mama alikuwa hana kazi yoyote. Lakini mama ni aina ya wale wanawake ambao sio kwamba ni wadogo, no, ni rika kubwa tu, yani rika ya wazazi wetu kabisa wa kutuzaa. Lakini kutokana kwamba yule baba alikuwa ni mwalimu, basi yule mama yeye alichokifanya kutokana na urithi pia aliyourithi kutoka kwa mama yake mzazi, yeye alimroga. Alipomroga mume wake, ni mke mmoja, lakini alimroga ili awe anafanya kazi za nyumbani, yaani watoto wake waishi kama Watoto wa kifalme. Hakuna kufanya kazi, hakuna kuosha vyombo, wala hakuna kufagia. Sasa afagie nani? Na mama hutaki kazi na hutaki wanao wafanye kazi. Na kumbukeni vijijini hakunaga vya kuleta usigero. Akamroga mmewe. Mmewe alikuwa anafundisha kijiji kama cha pili hivi. Anaacha ameenda kuchota maji alfajiri. Ni mwanaume, na kwa vijiji vyetu mwanaume kwenda kuchota maji ni laana. Yaani kwanza wakikuona wanawake wanakuonea huruma. Yule baba vipi? Lakini sasa wanavyokuonea huruma na wewe ukiwaona unajificha. Kumbe ungetongoza tu angalau hata wakakusaidia hata kukufariji. Sasa wewe ulisharoga, ukiambiwa yule baba tunamuonea huruma, tunatamani tungemsaidia maji. Wewe ndio unajificha, unaona wanawake wale pale unakimbia. Yule baba alipewa masharti. Mshahara ulikuwa unapokelewa wilayani. Kumbukeni tulikuwa tunatoka vijijini. Akienda kupokea mshahara alikuwa haruhusiwi kununua chochote. Na kila chochote atakachonunua akiandike aje amwambie mkewe, ili mkewe atathmini. Sio mshahara wake, ila mwalimu yeye, huyo baba ndo mwalimu. Ila chochote atakachokinunua inabidi afike anamtaarifu. Na si kumtaarifu tu, na kale kahela kote anafika anamkabidhi. Kuna watu wanasema dawa hazipo. Kama hujarogwa utasema uchawi hamna, ila dawa zipo. Kwa hiyo yule baba siku moja akafika, alivyofika akamkabidhi mshahara wote, akasema mama fulani, samahani, nilikunywa maji, nilinunua maji. Alitukanwa kama mtoto mchanga. Mjinga mkubwa baba, umetoka hapa, kwani hapa hukuacha mtungi? Unaenda kunywa maji barabarani, unaharibu hela. Baba kaomba msamaha, nisamehe tu, nilikunywa maji, nilikuwa ninakaa kiu mama. Sasa ukisikia hayo utagundua alo kweli uchawi upo. Ila kama hujarogwa unaweza ukasema hamna uchawi bana, msisumbue. Uchawi haupo bwana, upo. Uchawi upo. Kwa hiyo itoshe tu kueleza tu ndugu zangu katika hayo. Ninawapa kisa hicho kwa sababu ni kisa ambacho mimi toka ninakuwa, maana tulikuwa wadogo, hata hawa ni wakubwa wakati tunapata hizo taarifa, na tumekuwa tukifuatilia tukiona naishi hivyo, na mpaka leo anaishi maisha magumu na hakuna aliyemnasua, kwa sababu najua unaporogwa. Ndugu zangu, dalili ya kugundua umerogwa, dalili ya kwanza ya kugundua umerogwa, dalili ya kwanza ya kugundua umerogwa na mke wako ni pale utakapoanza kuona haupendi ndugu zako automatic. Haupendi ushauri wa ndugu hata mmoja, awe baba yako, awe mama yako, awe shangazi yako, awe hupendi ushauri wa aina yoyote ya ndugu, na haupendi ndugu zako waje kukutembelea. Hapo ni dalili ya kwanza, baba umepigwa, mwanamke kakuroga. Dalili ya pili ya mwanamke amekuroga ni pale ambapo utapenda kwao sana kuliko kwenu. Yaani unapiga hesabu, mama yangu mzazi nampigia simu ndani ya mwezi mara moja tu, lakini ukweni kila jioni lazima muongee na mama yako mkwe. Ujue hapo umepigwa. Huyo mke gani ambaye amekuja badala ya kushawishi uongee na mama yako aliyekuzaa pamoja na mama yake muongee wote, yeye muongee na mama yake tu. Maana yake hapo ni mtego. Dalili nyingine ambayo itakuonesha wazi baba umepigwa ni pale ambapo utaanza kuona mkeo anakuambia kwa nia ya dhati kabisa, fulani ndugu yako ni mbaya. Mama, nimekuoa, umenikuta ninaishi kabisa, ni mtu mzima na akili timamu, mpaka nimekutongoza ukanikubalia tukaoana. Leo ndo unataka kuniambia wewe ndio umekuja kuona kama ndugu yangu ni mbaya? Mimi nilikuwa sijawahi kumuona. Yaani hilo sio wewe unayetakiwa uniambie. Kama una hakika na akili timamu, yani haisubiri uniambie kwamba fulani kaka yako yule ni mbaya sana kwako, uwe naye makini. Yaani umetukuta mimi tumezaliwa pamoja, tulikuwa tunagombania viazi. Leo wewe unakuja na kuoa ndo unaanza kuniambia kaka yangu ni mbaya. Wewe unajua tulikotoka. Kwa hiyo hapo nagundua hapa pia kuna uharakini. Pengine ameshapiga mizinga haijaingia vizuri, anaamua kunitenganisha sasa manually. Tunaposema manual, yani sasa ameshatumia sayansi ya nguvu ya kiroho imegoma. Au naona haiendi vizuri, nakwambia hivi unafahamu fulani ni mbaya sana kwako. Yule ndugu yako fulani uwe naye makini sana. Mchawi kabisa yule. Tena yule anaweza karoga kabisa. Ujue huyu bwana ananiambia vya hivi, lakini kama una hekima unamsikiliza kwanza. Maana ni kweli kuna wengine tunazaliwa nao, unakuta kabisa hata katika makuzi yetu tunajua huyu ninamfahamu, lakini sistahili kumtenga kwa sababu ni ndugu yangu. Hata kama angekuwa ndugu yangu kwa namna nyingine yoyote ile, lazima nitakaa naye tu kwa sababu yeye alishakuwa ni ndugu yangu. Na kumbukeni pia kama nilivyowaeleza, Utakapoona kwenu kuna mtu amelaaniwa, usihisi amelaaniwa peke yake. Yaani hata na ninyi mmelaaniwa, ila sema mmejipambania sana kufika hapo mlipofika, msionekane katika jamii kama mmelaaniwa. Maana yangu ni nini? Kuna baadhi ya watu unakuta wana kaka zao, yaani kaka ndoa haikai. Kila akioa, mke akikaa muda mrefu sana, mwaka mmoja, anaondoka. Kila akioa, mke akikaa mwaka mrefu sana, miaka miwili, kaondoka. Na akiondoka ameoa tena, hakawii. Baadaye unasema kaka yetu atakuwa amelaaniwa. Lakini mwisho wa siku na nyewe mnafuatilia, mnaangalia jinsi mnavyoishi na hizo ndoa zenu. Mnaona mnaishi na ndoa zenu kwa tabu kubwa sana. Yaani mnatumia nguvu kubwa sana kuendelea kuimarisha ndoa zenu. Na kitu kingine ndugu zangu, kama nilivyowafundisha Jumamosi iliyopita, wanawake wanatupenda sana ila hawana subira tu. Yaani wanatupenda sana ila hawana subira. Mwanamke akisha haribu ndipo anagundua, kumbe huyu Mungu nilikuwa nampenda. Maana ninavyosema hivyo, mimi ni kiongozi wa kijadi, mimi ni mfalme, mimi ni mganga. Shida nyingi za wanawake ambazo huwa ninazipokea ni za kuomba wanawake warudi kwenye familia zao. Mfalme, tafadhali naomba unisaidie, uniombee nipate baraka nirudiane na mume wangu. Naomba unisaidie, niombee nipate baraka nirudiane na mchumba wangu, nampenda. Haya, shida ni nini? Yaani kwa kweli mfalme, mimi inanipasa tu niseme ukweli, mimi ndo mwenye makosa. Mimi bana, makosa yangu nilienda kwa mganga anipende, kajua. Alivyojua tu kanifukuza. Na mimi ninampenda kweli kweli, yani sidhani kama ninaweza kuishi bila yeye. Nisaidie. Akikiri unamsaidia tu, kwa sababu amekiri, na wa hivyo akienda huwa hafanyi kosa tena. Ni wachache sana. Na ukiona umesaidiwa hivyo ukaenda ukatenda kosa tena, ujue tayari umepata laana. Endapo utaona paka au mbwa anaiba nyumbani, ujue anakaribia kufa. Haijalishi ataugua, haijalishi atagongwa na gari, haijalishi ataliwa na wanyama wengine wakubwa wakubwa. Ukiona paka au mbwa anaiba nyumbani, ujue anakaribia kufa. Hiyo methali napenda kuitumia, sijui kama mmenielewa au hamjawahi kufuatilia.
Shafuatilia sana.
Maana yake ni kwamba mbwa hatakiwagi kuiba nyumbani.
Anaanza kula kuku unafanyaje?
Yaani ukishaona mbwa anaokota kuku pale pale nyumbani, mbwa wenu mjue anakaribia kuondoka. Yaani anakufa.
Kuku moja.
Haijalishi atauliwa na kitu gani. Hata watu ni hivyo hivyo. Ukishaanza kuona mtu ameonywa, kaonywa, kapiga magoti, kakiri, kasamehewa, karudia, ujue huyo muda wake wa kuishi ni mdogo. Yaani anaweza akafa au akakata tamaa kabisa ya mapenzi. Ndio aina ya wanawake ukienda ukiwafuata unakuta ni wazuri wa maumbo, lakini unamwambia halo, umeolewa? Anakuangalia anacheka tu. Akikuangalia anakuona wewe ni mzuri, handsome. Lakini ukimwambia sasa natamani tuwe pamoja tufahamiane, anakuambia hapana. Hapana nini? Anakuambia sitaki kusikia neno la mwanamume. Hautaki kusikia neno la mwanamume. Alafu baadaye anaamua, anatengeneza maamuzi, anadumbukia mikono isiyo sahihi. Na wakati wewe uliyekuwa sahihi ulimfuata akakataa. Baadaye anadumbukia mikono isiyo sahihi. Anakaa miezi mitatu. Unajua aliyekanyaga nyoka hakawii yeye, hata kukawia hakawii, ni miezi mitatu tu, hata kama amefunga ndoa miezi hii. Niliwaambia upendo ni miezi mingapi? Yaani miezi mitatu bwanangu. Anasema no, ngoja nichomoe, ngoja nitoke, kwa sababu sidhani kama nitamudu. Kama yule alikuwa angalau yeye ananisaidia 1 2 3, huyu yeye mpaka hata kunisaidia anisaidii chochote, acha niondoke mapema. Sasa ndipo utagundua, aha, wanawake mara nyingi wamekuwa wakijutia wale walioanza kuwa nao, wanawajutia sana. Na ndio maana ninawaambia mimi ni kiongozi wa kijadi, mimi ni mganga. Taarifa nyingi na maombi mengi ya wanawake ni kurudi kwenye familia zao. Sasa kama ndivyo, tufanyeje sasa? Ninyi wanawake inabidi mniulize sasa tufanyeje? Jibu ni jepesi. Jumamosi iliyopita nilifundisha kwamba jitahidini msifanye maamuzi mkiwa na hasira. Toka kuumbwa kwa dunia hakuna mwanamke aliyefanya maamuzi akiwa na hasira, yale maamuzi yakawa sahihi.
Nina kaswali kidogo mfalme.
Karibu.
Nilikuwa najaribu kuuliza hapo upande wa wamama, yaani hapo hapo kwamba pengine yeye ni mwanajadi, Na bahati nzuri akawa na nguvu pengine kukupita wewe mwenzie, akapata taarifa kwamba aidha mamako mzazi au ndugu yako yoyote ana viambatani, tuseme na vinasaba vya kukuharibia wewe.
Ndiyo. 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 Kukuharibia, ndiyo.
Akakuambia. Kwa mwanajadi ambaye amefundishwa leo na hana nguvu ya ufahamu wa hiyo, akasema ese kaka yako anakuroga bwana, sitaanza kuweka mawazo yale yale kwamba mshenzi huyu, wewe umekuja ananiroga angalia.
Yeah. Ndiyo.
Kumbe amepewa taarifa. Sasa hiyo itatusaidiaje labda?
Yeah. Asante sana. Kwanza kabisa, nguvu inapimwa kwa uhalisia. Si kama naeleweka? Kuna movie nilikuwa naiangalia juzi, wiki ndani ya wiki hii, iko kwenye kingamuzi cha DSTV. Hiyo movie kuna bibi mmoja alikuwa anapenda kuigiza na mzee Majuto marehemu, alikuwa na binti mmoja hivi, akamwambia hivi, ili upate nguvu, alikuwa ni wa kike binti, haitakiwi utembee na mwanaume wa aina yoyote, hapo utakuwa umeipata nguvu. Yaani hilo neno nilitafakari sana, nikajiuliza hivi wamemuelewa wangapi? Maana kuna watu hawajui hata nguvu ni nini. Wengine wanahisi kwani alikuwa anaumwa au labda alikuwa kilema dhaifu nini? Kumbe tunazungumzia nguvu iliyo rasmi katika kuishi. Nguvu inapimwa kwa nini? Kwa uhalisia. Mfano, amekueleza hivyo na wewe hukuwahi kuhisi au uliwahi kuhisi, jawabu linalokuja fuatilia. Ukishafuatilia uhalisia ukionekana, basi unagundua kweli wewe alioneshwa sahihi. Mfano, kuna baadhi ya watu wanarogwa kabisa na mama zao waliowazaa, na kuna baadhi ya watu wanarogwa na baba zao waliowazaa, kuna baadhi ya watu wanarogwa na ndugu zao walionyonya ziwa moja. Maana ni nini? Wengine wanaroga watu si kwa sababu ya wao, ila wameshinikizwa na wachawi. Na kwa nini wameshinikizwa na wachawi? Yaani inafika hatua unaambiwa mtoto wako nimeshuhudia hayo mambo, nimeyashuhudia. Ndio haya haya ninayozungumza. Mwanao bana hawezi kukaa na mkewe kwa sababu yule alipokea laana, na hiyo laana aliyoipokea ni kutokana na makasiriko ya mizimu. Sasa mizimu imekasirika, hivyo inatakiwa tumfanyie tambiko ambalo hilo tambiko litampa faida ya kuweza kujiondoa kwenye hiyo laana ili aweze kuwa kwenye hali sahihi. Kumbe wewe anayemwambia ana kinyongo na wewe. Ili iwezekane hivyo, naomba ulete nguo yake yoyote. Ukishaleta nguo yake yoyote ili tuweze kumsaidia. Kwa hiyo mama yako anapeleka nguo maskini, lakini kumbe unapigwa tukio. Unapigwa tukio. Kwa hiyo usipoweza kuwa pia makini katika maamuzi yako, unaweza ukafika unachukua mkuki unamchoma mama yako. Lakini unashangaa analia, mwanangu, mwanangu, nisamee, mwenye makosa ni mimi. Mimi ndo nilipeleka nguo yako. Alafu anasema hivyo hivyo kwanza. Kumbe kweli mama ameenda kuniroga si nini? Msikilize, huyo ni mama yako. Mwanangu, kama hili jambo limekupa madhara, iko hivi. Mimi mwanangu, ulivyoniambia uchumi wako umeharibika, mimi kama mama yako, kama unavyojua sisi huku vijijini tunaishi kwa jadi, nilienda kuuliza wataalamu. Lakini bahati mbaya sana yule mtaalamu wakati mimi nimeenda, si unajua mwanangu, sisi wanawake, alihitaji mazingira. Alivyohitaji mazingira, si nimeeleweka ndugu zangu? Alivyohitaji mazingira, mimi nikaambia hapana. Nilivyomwambia hapana, basi akaniambia basi ondoka na vitu vyako. Lakini mimi nikamuomba tu, nikamng'ang'ania, basi akasema sawa, ngoja nitakusaidia. Kwa hiyo naona ameamua afanye ubaya, ila mwanangu mimi sikuwa nimesimama kwenye ubaya. Mwenda wazimu tu ndo hata muelewa mama yake. Ila kama zinakutosha lazima mama yako utamuelewa. Si kama nimeeleweka? Kwa hiyo kama wewe ni muelewa utamuelewa. Japo taarifa inaweza kaja afu haina ukweli. Haina ukweli kabisa. Haina ukweli. Ikaja haina ukweli. Au ikaja ukaifuatilia baadaye ukagundua ni sahihi. Na kwa kuwa ni sahihi, kwa nini ni sahihi? Unajua sisi wanajadi haturuhusiwi kuwa na hasira. Yaani sisi wanajadi huwa hasira ni ya mwisho, yaani umeshajiridhisha. Na ndio maana mimi nilishawaambia mimi huwaga sikasiriki. Yaani mtu anaweza kanitukana au akanifanyia ubaya, ila siku nikiona mwisho wangu wa uvumilivu umeisha, hata nisahau mpaka naenda kaburini, hata nisahau. Kwa nini? Nachelewa sana kutoa maamuzi, ila nikiyatoa aro nimetoa. Aro nikitoa maamuzi nimemaliza. Ndio maana mimi nachelewaga sana kutoa maamuzi. Na wanajadi wengi inabidi muwe hivyo.
Mwanajadi ukiwa wa kutoa maamuzi haraka haraka, tunakoelekea darasa la 4 ni pagumu. Utaua ndugu zako wote wataisha. Sana kuwezesha uwe na uwezo wa kuuisha na kuua. Utawaacha kweli?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.